Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Tunaangazia ujenzi wa taasisi za ustawi wa kiteknolojia barani Afrika na malengo yake. Baadaye, gharama za juu za mawasiliano kutoka nchi moja hadi nyingine Afrika. Tunaangazia ulipofika mpango wa kutekeleza mtandao mmoja wa mawasiliano barani. Kisha kutana na mjasiriamali kutoka nchini Mali aliyefanya biashara ya viungo vya chakula kuwa na tija. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, masalam popote ulipo, hujambo na karibu kwa toleo la leo. Twende sawa hadi tamati. Hiki ni kipindi kinachoangazia habari za biashara zinazokuhusu kutoka barani na kimataifa, tukikuchanganulia pamoja na kupa uchambuzi wa kina na mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Kampuni ya teknolojia Microsoft imetangaza kuwekeza katika ujenzi wa taasisi za ustawi wa kiteknolojia Afrika nchini Kenya na Nigeria. Ujenzi huu utagharimu takriban dola milioni 100 katika muda wa miaka 5 ijayo. Aidha, Microsoft inapania kuajiri wahandisi wapatao 500 kufikia mwishoni mwa mwaka 2023, lakini si Microsoft peke yao wenye kuvutiwa. Mwezi jana, Google ilizindua taasisi ya mafunzo ya sayansi ya kompyuta na maarifa yasiyo asili nchini Ghana. Mapema mwaka huu, Facebook nayo ilitangaza kuzindua ofisi ya kurejelea taarifa zinazochapishwa mtandaoni nchini Kenya. Microsoft, Google, Facebook na makampuni mengine mengi ya kiteknolojia yanapania kukabili changamoto zinazokumba bara letu la Afrika humu humu barani. Lakini mbona ujio wa makampuni haya mengi ya kiteknolojia hapa barani Afrika? Kwa sasa naungana naye Sebu Helelu ambaye ni mkurugenzi msimamizi wa Microsoft katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Karibu katika Mitikasi. Ni nini kinachovutia wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza hapa barani Afrika hasa katika teknolojia?
Asante sana. Kutoka Microsoft tuliangalia vitu vingi. Unajua Kenya tukiangalia technology kuna maendeleo sana, kuna vijana wengi ambao wako na skills ya technology. Alafu tukiangalia connectivity ya Kenya relative nchini zingine, kuna maendeleo nyingi ambao watu wa Microsoft tukasema hii ndio ni wakati tunataka kuja kuestablish a development center. Alafu hii itasaidia customer wetu, itasaidia vijana wengi ambao wako na hiyo skills engineering technology kupata kazi. Vile tulitangaza jana, tutaanza na watu 100, alafu over the next 4 years tutaongeza plan yetu ni kufika watu 500. Alafu tutaangalia vile tukiendelea.
Vizuri, mmesema kwamba mtaajiri wahandisi kutoka humu humu nchini. Vyuo vikuu katika bara Afrika wanaotoka vijana wana ujuzi ambao nyinyi mnataka kuweza kuajiriwa katika kampuni za Microsoft.
Yeah. Kuna vijana wengi ambao leo wako na skills ambao Microsoft wanatafuta, particularly skills kuhusu cloud technology, artificial intelligence, Microsoft product in general. Tukiangalia kwa market kuna vijana wengi wako na hizo skill sets. Ndio maana tukasema wacha tuanze na Kenya, alafu tukiendelea tukiona as we make progress tutaangalia kama kuna nchi ingine ambao tunaweza kuestablish a development center as well. Lakini hapa Kenya wakati hii kuna vijana wengi sana ambao wako na technology skills. Alafu ukiangalia in broadly in Kenya, Kenya ni technology hub na ni technology center not only for Kenya, for the rest of Africa as well.
Vizuri, umesema kwamba mtachukua vijana. Labda kutakuwa na uhusiano gani baina ya taasisi na taasisi ya Microsoft pamoja na vyuo vikuu vya nchini Kenya? Kwa kifupi zaidi.
Sasa ukiangalia for instance universities, wakati wiki kuna wageni wengi walikuja kutoka Microsoft kulaunch development center. Tulifanya mkutano wengi sana na universities, Nairobi University, Strathmore, Jomo Kenyatta Universities, USIU, kuangalia vile tunaweza kuwasaidia kwa from a technology curriculum ili vijana wakiingia kwa college wana graduate na the necessary engineering skills. It's not only Microsoft ambao ita benefit. We believe serikali na customers na partners huku Kenya wata benefit kwa hii.
Shukran sana.
Asante sana.
Kwa sasa tutupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo serikali ya kijeshi ya mpito na viongozi wa maandamano dhidi ya serikali ya aliyekuwa rais wa Sudan Omar al-Bashir wamekubaliana kipindi cha mpito cha miaka 3 kama muda mwafaka wa kurudisha mamlaka ya uongozi kwa umma, huku wakiendelea kuafikiana kuhusu ni chama gani kitakachoongoza nchi. Kampuni ya kuuza bidhaa mitandaoni Jumia inakabiliwa na kesi baada ya wanahisa huko Marekani kuwasilisha kesi dhidi yao. Kampuni hiyo ambayo ilipata hasara katika kipindi cha kwanza cha robo tatu ya mwaka huu ililazimika kuweka wazi matokeo ya kifedha ya kampuni hiyo kwa lengo la kuwazima moto wawekezaji baada ya kampuni ya utafiti ya Citron kuita mtapeli. Kampuni ya mawasiliano ya simu MTN imetangaza kwamba inapania kuuza hisa zake katika soko la hisa la Nigeria chini ya mkataba ulio na thamani ya dola bilioni 6, huku hisa moja ikiuzwa kwa dola senti 25. MTN inachukua hatua hiyo miaka 3 baadaye baada ya kuweka mkataba na wadhibiti wa sekta hiyo nchini humo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Je, wewe ni kati ya wale wanaotumia viungo kwa mapishi? Muda usio kuwa mrefu tunakupa ufahamu wa jinsi ya kuimarisha biashara ya viungo kiasi cha kuwa na tija. Tukiachana na hayo ni kwamba iwapo umewahi kumpigia simu mtu aliye katika nchi nyingine barani Afrika, unafahamu kuwa mazungumzo ya dakika chache tu yanaweza kugharimu fedha nyingi ajabu. Katika mtandao wa Twitter, Robert Snell anasema kwamba katika muda wa siku 3 tu nchini Afrika ya Kati mwaka jana, simu yake ilitumia dola 400. Mwingine hapa anasema kwamba kama Afrika bado inatoza ada za juu kwa mawasiliano baina ya mataifa, soko huru la biashara litafanikiwa kweli? Sasa hivyo watu wengi hupendelea kutumia programu nafuu kama vile WhatsApp, Facebook miongoni mwa nyingine kuwasiliana na watu katika mataifa mengine. Sasa wiki hii wakuu wa serikali mbalimbali na wadau wa sekta ya kibinafsi wanakutana nchini Rwanda katika kongamano la Transform Africa Summit, ambapo watazungumza kuhusu mpango wa One Area Network, yani eneo moja la mtandao, ili kupunguza ada za mawasiliano. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu jinsi ada za mawasiliano zinaathiri biashara, na haya ndiyo maoni yao.
Kuna wafanyabiashara wengi ambao wanazunguka Afrika katika harakati za biashara zao na wanahitaji kutumia huduma kama email na video conferencing, lakini roaming charges hufanya kutumia vifaa hivi viwe ghali sana, na hii inaathiri faida ambayo wanabiashara hawa hupata.
Gharama ni kubwa na zinaathiri sana biashara, lakini tunashukuru teknolojia, angalau sasa hivi kuna WhatsApp Business, kuna Skype na mitandao mingine ambayo inarahisisha, na makampuni mbalimbali yamekuwa yakijaribu kutumia teknolojia kwa kiasi fulani inarahisisha biashara.
Tunajumuika naye Barack Otieno ambaye ni mtaalamu wa sera za mtandao, tujuze zaidi kuhusu suala hili. Baadhi ya mataifa barani Afrika yamekuwa yakitaka kutekelezwa kwa hili suala zima la One Area Network.
Ndio.
Mpango huu umefikia wapi?
Mpango umefika mahali pazuri sana. Niseme ya kwamba sasa kuna mtandao kutoka Afrika Kusini hadi Misri, Egypt. Na mtandao huu umetengenezwa na kampuni moja ya Kiafrika inayojulikana kama Liquid Telecom, lakini ni kampuni ya kiasili kutoka hapa Afrika. Kwa hivyo nitasema ya kwamba kuna mwanga kwenye bara la Afrika. Zaidi ya hayo pia niseme ya kwamba kuna zile undersea cable zaidi ya 5 ambazo zimezingira bara lote la Afrika. Kwa hivyo nchi zote za Afrika kwa sasa wanaweza kutumia hiyo undersea cable. Ndio.
Changamoto za kutekeleza mradi huu zimekuwa zipi?
Changamoto imekuwa ni sera. Sana sana nchi nyingi za Afrika hazikuwa na sera mwafaka Kwa mfano mambo ya mtandao yanakuja na mambo kama cyber security. Ama yanakuja na shida nyingi kama kwa mfano kuna kampuni kama hizi za simu zinasema kwamba zinapoteza profits kwa kuwa sasa unaweza kupiga simu ukitumia kwa mfano WhatsApp bila kulipa ile simu, ile hela unalipa unapopiga simu kwa kawaida. Kwa hivyo kumekuwa na shida zinazotokana na sera, lakini nchi nyingi sasa zinasuluhisha mambo hayo tukiongozwa na Jumuiya ya Mataifa la Afrika, Africa Union. Ndio.
Kwa kifupi zaidi, iwapo mpango huu utatekelezwa, athari zake kwa uchumi bara Afrika ni zipi?
Sidhani kuna athari haswa. Niseme ya kwamba kwa sasa hata yule mama mboga ambaye alikuwa kwa kijiji ambacho hakijulikani ana nafasi ya kuleta bidhaa zake kwa bara nzima na kwa dunia nzima. Kwa sababu ukitembea kwenye mataifa mengi utakuta kwamba hatuna barabara, hatuna njia za mawasiliano. Kwa hivyo mi nadhani ni mwanga tu ambao umekuja.
Shukran Barak.
Asante.
Sasa tuende hadi nchini Mali ambapo tunakutana na mfanyabiashara anayeshamiri kwenye sekta ya kuuza viungo vinavyotengeneza mchuzi na tayari bidhaa zake zinapatikana katika nchi 10 za Afrika. Tazama.
Parce que n'i y'a jateminɛ bi, i b'a ye dumunifɛn min bɛ yen.
Leo mojawapo ya vitu vinavyodhaminiwa zaidi duniani ni mchuzi. Tunabadilisha soko la mchuzi nchini Mali na tunasimamia soko la kuidhinisha.
Aw bisimila baramuso kan.
Karibu kwenye kiwanda ambapo tunabadilisha bidhaa za kilimo kwa mchuzi nchini Mali. Naipenda sana kazi hii.
N'i y'a ye an bɛ ka an ka produits locaux
Tunatumia bidhaa za ndani kwa sababu ni bidhaa tunazozijua na kuzithamini. Kabla yetu, kila kitu kiliagizwa kutoka nchi za kigeni. Hatujui jinsi bidhaa za kuagiza zinavyotengenezwa. Tunauza bidhaa zetu 54 katika masoko ya nje. Leo Baramoso inapatikana katika nchi 10 za Afrika. Wafanyikazi 4200 wanalipwa moja kwa moja, huku wengine wakifaidika kwa njia za pembeni kutokana na kampuni hii.
200 de ma.
Jamaa watano wa familia yangu wanafanya kazi hapa. Watatu ni watoto wangu na wawili ni dada zangu wadogo. Mwanangu ndiye mwendeshaji wa mashine. Napenda ninachofanya. Tunaweza kuunga mkono familia yangu na watoto wangu sasa wamepata ajira.
Baara o baara, gɛlɛya b'a kɔnɔ.
Kila kazi ina matatizo yake. Mara ya kwanza marafiki zangu walinicheka. Walisema nilikuwa na wazimu kufanya biashara ambayo kwa kawaida hufanywa na wanawake. Sikukata tamaa. Leo Baramoso iko katika nchi 10 na tunauza bidhaa Ufaransa na Marekani.
Ni TLM Majaliwa hiyo kesho.